Jicho halijapata kuona ndio somo letu la leo, kwa lugha ya Kiingereza no eye has seen. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Barua au waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korintho sura ile ya 2 mstari wa 9 inasema, lakini ni kama yasemavyo Maandiko Matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Wale wampendao. Tukimpenda Mungu kwa roho na kweli, atatengeneza kitu kipya, ataumba kitu kipya. Kumbuka yeye ni muumbaji ambaye hakuumbwa. Aliumba vyote pasipo na chochote. Kwa hivyo anaweza umba kingine kipya kwa ajili yako, kwa ajili ya kumpenda, kumwishia na kumtumikia. Kitu ambacho hakijawahi kuonekana, hakijasikika, wala hakuna fikira au akili au moyo ambao umefikiria ukaconceive kwa Kiingereza tunasema ni kitu kipya kabisa. Ukumbuka ni Mungu muumbaji asiyeumbwa. Alivyotengeneza barabara kwenye bahari ya Shamu, kitu kipya, hakijawahi kuonekana. Sijaiona barabara kwenye bahari Hindi hapa kwetu Kenya. Aliyefanya mtoto mdogo, kijana mdogo Daudi, anararua simba kwa mikono yake. Aliyemfanya Daudi anaangusha Goliath kwa kajiwe kadogo. Aliyemfanya Danieli anakaa kwenye tundu la simba na simba alio na njaa na kiu, anaishi nao, anakaa, anasema nao. Aliyefanya Shadraki, Meshaki na Abednego wamchezee densi badala ya kuchomeka na moto mkali. Biblia inatuambia ile miale ya moto ilikuwa inaenda mita 25 juu, lakini walikuwa pale ndani wanamchezea Mungu. Haya mambo yote ni mapya kwa ajili ya kumpenda na kumwishia Mungu ambaye hashindwi, Mungu ambaye anaumba pasipo chochote, Mungu aliyeumba vyote. Wanamwishia na mtumikia kwa uaminifu, anafanya kitu kipya. Haya mambo yote ni mapya. Barabara kwenye bahari, jambo la ajabu mno. Kurarua simba kwa mikono yako, tena kijana mdogo, jambo la ajabu mno. Kukaa na simba kusema nao, hayajasikika kabisa, ni mambo mapya. Ndugu yangu, dada yangu, hali yote ile ambayo inakujia, jaribio lote ile ambayo linakujia, hasa yale ambayo unaona ni makubwa, si ya kawaida, ni hali nzuri ya kuhisi na kuona, kushuhudia mambo ambayo hayajawahi kuonekana, hayajasikika, hayajafikiriwa moyoni au akilini ya mtu yoyote yule. Tukibaki waaminifu na watiifu kwake Mungu, tukibaki ndani yake naye ndani yetu. Jinsi Petro alivyoambiwa Dorkasi amekufa, jambo ambalo la kutisha, mtu amekufa, watu wanaomboleza, watu wanalia. Lakini Petro alienda kwa jina la Yesu na ndani lake Yesu akasema, fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndio nitatoa. Kwa jina la huyu Yesu aliyesema tukiamini tafanya mambo makubwa ambayo hayajaonekana. Kwa jina lake Yesu, Dorkasi fuka, akafufuka, akaleta mtu ambaye alikuwa amekufa akarudi kwenye uhai. Jambo la ajabu, Petro hakuwahi kuwa ameliona, lakini litendeka kwa ajili alimwamini Mungu na alikuwa anaishi maisha ambayo yalikuwa ni matakatifu, maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Ndugu yangu, tunaitwa tusinungunikie kila hali au changamoto ambayo inatujia. Tuipokee na tumwamini Mungu. Inawezekana ndio chanzo cha mambo mapya, ndio chanzo cha kuinuliwa zaidi. Mambo ambayo hajawahi kuonekana, mambo mapya kabisa, hajawahi kusikika wala hajawahi hata fikiriwa kwa moyo au kwa akili ya mtu yeyote. Tukitii Mungu na kuishi kwa uaminifu ndani yake. Nakumbuka kitendo cha Suleimani, kitendo ambacho kinakaa rahisi sana, kidogo mno, lakini cha ajabu mno, kilifanywa kwa njia ambayo ni ajabu sana, ambayo wengi wetu hatungefanya vile. Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5 hadi 14 tunaambiwa na Biblia, huko Gibeoni Mwenyezi Mungu alimtokea Solomoni katika ndoto usiku, akamwambia, omba chochote nami nitakupa. Sijui wewe ukiambiwa uombe chochote utaomba nini? Magari, manyumba, fedha, dhahabu, rafiki yako afe, adui yako afe. Hakufanya hivyo Suleimani. Kitendo kilikuwa cha kawaida tu. Mungu anaweza kuja kwa njia ya kawaida sana na akafanya jambo ambalo hajawahi kuonekana, hajasikia kabisa. Suleimani akamwambia, ulimuonesha mtumishi wako Daudi baba yangu fadhili nyingi, kwa sababu alitumikia kwa uaminifu, uadilifu na kwa haki. Na umedumisha fadhili zako kwa kumpa mwana anayeketi sasa kwenye kiti chake cha enzi. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, umeniweka mimi mtumishi wako kuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi.
Ijapokuwa ningali mtoto mdogo na sijui namna ya kutekeleza wajibu huu, na hapa umeniweka kati ya watu wako ambao umewachagua, nao ni wengi hata hawawezi kuhesabika kwa wingi wao. Kwa hiyo na kuomba unipe mimi mtumishi wako moyo wa kusikia ili kuamua watu wako, niweze kutambua mema na mabaya, maana ni nani anayeweza kuhukumu watu wako walio wengi hivi? Anaomba hekima, busara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuomba fedha na mambo makubwa ya dunia. Aliomba kitu cha kuweza kufanya haki, kumpendeza Mungu kwa kufuata njia zake kwa njia ya haki. Ombi hili la Sulemani lilimfurahisha Mwenyezi Mungu, alifurahi Mwenyezi Mungu. Naye akamwambia, kwa kuwa umetoa ombi hili na hukujiombea maisha marefu au mali, na wala hukuomba adui zako waangamizwe, bali umejiombea utambuzi wa kutoa hukumu na kutenda haki, kumpenda Mungu, kufuata njia zake na sheria zake. Mstari wa 12, basi sasa nakutumizia kama ulivyoomba. Tazama, nakupa hekima na akili kiasi ambacho hapana mtu mwingine aliyepata kuwa nacho kabla yako, na wala hatatokea mwingine kama wewe baada yako. Pia nitakupa yale ambayo hukuomba. Nitakupa utajiri na heshima zaidi ya mfalme mwingine yoyote wa nyakati zako. Tena kama ukifuata njia na maagizo yangu na kushika amri zangu kama alivyofanya baba yako Daudi, basi nitakupa maisha marefu, baraka za ajabu, utajiri mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote aliyekuwepo na atakuwepo, kwa njia rahisi sana ya kuomba hekima ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ni hekima. Ameomba kuwa na Mungu, Mungu awe ndani yake naye ndani yake, aweze kutii na kufuata njia zake, kuweza kutoa hukumu kwa njia ya haki. Sharti moja Mungu anayetupa tu ni kumpenda. Basi tumpende. Anasema mambo ambayo hajapata kuonekana, hajasikika, hakuna mtu ameyafikiria kwenye moyo wake, kwenye akili, ndio atawapo wale wanaompenda. Sharti ni kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, Mungu ambaye anatupenda mpaka kufa msalabani. Kwenye Yohane 14:23 tunaambiwa kuhusu kumpenda Mungu. Yesu anamjibu jamaa fulani, anakujibu wewe na mimi leo. Anasema mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi nitakuja kwake na kukaa naye. Mtu akinipenda. Njia ya kumpenda Mungu ni kutii neno lake. Na ukitii neno lake, anasema Baba yake naye na Roho Mtakatifu atakuja kwako na kufanya makao kwako. Utakuwa tabanako mpya. Utatu Mtakatifu anaishi ndani yako. Unatembea naye, na matukio yote mapya na ya ajabu yatakuwa ni ya kwako. Mambo ambayo hajapata kuonekana, mambo ambayo hajasikika, mambo ambayo hakuna mtu amefikiria moyoni mwake ama kwenye akili yake, yatakuwa ni ya kwako. Matukio makubwa na ya ajabu itakuwa ni maisha yako ya kawaida kila siku, siku baada ya siku. Mungu ataonekana kwa njia pekee kwa maisha yako. Anatamani tumpende tu. Angalia Daudi, matendo makubwa ambayo hajasikika, hajaonekana, hakuna mtu amefikiria anaweza kufanyika. Angalia Danieli, anakaa na simba kwenye tundu, simba walio na njaa, wanaorarua watu kila wakati, wanakaa wanapiga stori. Angalia Shadraki, Meshaki na Abednego, wanasifu kwa moto mkali, miale ya moto inaenda mita 25, wanamsifu Bwana kwa ajili ya uaminifu wao na utii na upendo kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Musa, bahari ya Shamu inafunguka. Hebu siku moja uende kwenye bahari utengeneze njia. Mambo ya ajabu mno kwa ajili ya upendo mkubwa na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Ndiye anakuita wewe na mimi leo tumuishie kwa uaminifu na upendo, kwa kutii neno lake, na tutaona haya mambo makubwa. Tumpende tu, atatubariki hapa duniani na mwisho itakuwa naye mbinguni milele yote. Tuombe. Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa neno hili. Unatamani kufanya mambo makubwa na ya ajabu ambaye hayajaonekana, hayajasikika, hakuna aliyetafakari kwa maisha yetu. Ili hadi hata tukupende tu na tutie amri zako, ili uyatende hapa duniani, utubariki, utufanikishe, na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Nakutakia siku njema ndani yake Kristo. Muishie, mtumikie, uaminifu na upendo, ushuhudie mambo ambayo hayajawahi kuonekana, hayajasikika, wala hakuna aliyetafakari. Atakuwa mapya kabisa, brand new kwa ajili yako. Nakupenda, Yesu anakupenda zaidi. Kwa heri.